Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB inayo furaha kubwa kukupongeza kwa dhati kipenzi chetu na mpenda maendeleo kwa miongozo yako thabiti na imara yenye lengo na nia nzuri ya kuipeleka mbele ZRB na kuwa taasisi bora ya ukusanyaji wa mapato, jambo ambalo linatia nguvu na hamasa si tu kwa viongozi wa ZRB lakini pia kwa watendaji wake wote kwa ujumla. Bila shaka, serikali yoyote ile duniani haiwezi kusimama na kujipongeza kuwa imepiga hatua kubwa kiuchumi bila ya kuhusisha ukusanyaji wa mapato, na ndiyo maana huunda vyombo vya ukusanyaji kwa kutimiza azma hiyo ya serikali. Na kwa Zanzibar, kazi hii ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, yani Unguja na Pemba, imekabidhiwa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB. Kutokana na umuhimu na uzito wake, Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mhamasishaji nambari moja na tena wa kupigiwa mfano katika kushajihisha ulipaji kodi wa hiari, kuhimiza masuala ya matumizi ya risiti za kielektroniki, na hakuwahi kuacha kutumia majukwaa yake yote kueleza umuhimu wa kodi na maendeleo yanayopatikana kutokana na ulipaji kodi. Na hatua zake hizo zimeweza kuzaa matunda katika uhamasishaji na kwa kiasi kikubwa umeweza kuwa mwarobaini kwa wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wakikwepa kulipa kodi.
Unaponunua kitu dai risiti, na wauzaji wahakikishe wanapouza kitu wanatoa risiti, tena risiti yenyewe isiwe ya mkono, risiti ya elektroniki.
Viongozi wakuu wa kitaifa kwa nyakati mbalimbali nao wamekuwa wakimuunga mkono kwa vitendo Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwa mabalozi wazuri wa uhamasishaji matumizi ya risiti za kielektroniki pamoja na ukusanyaji wa mapato kwa ujumla.
Serikali imeamua kutumia mfumo maalum wa ukusanyaji wa mapato wa kutumia mashine za risiti za elektroniki. Na waomba wananchi wote kuunga mkono juhudi hizi zinazochukuliwa na serikali yetu za kukuza mapato kwa kudai risiti mara baada ya kununua na kutoa risiti mara baada ya kuuza.
Ni waombe wananchi, ni waombe wafanyabiashara. Kwa upande wa wafanyabiashara, basi tushirikiane na serikali katika kulisimamia hili, lakini na pia kwa upande wa wananchi wajitahidi kudai risiti katika miamala yote wanayofanya ya kibiashara.
La mwisho nalotaka kuongelea ni swala zima la, nimeona vijana mahiri kabisa tuko nao kwa kweli, kwa mikoa yote tunazunguka nao, wanasisitiza kudai risiti za kielektroniki. Wanasema kataa risiti ya mkono, tutoe risiti za elektroniki na tupokee risiti za elektroniki. Mambo mazuri yote tunayoyaona, ili serikali iwe na uwezo lazima tulipe kodi.
Aidha, miongozo imara na thabiti kutoka kwa Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum, imekuwa ndiyo dira ya ZRB katika kufanya mabadiliko makubwa ya kiutendaji, lakini pia namna anavyopambana katika kuhakikisha kuwa anakuwa mstari wa mbele kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari.
Kamishna na management yako umejitahidi, najitahidi. Inaonekana sasa kuna hiyo resistance. Hebu tuendeni sasa katika uhalisia wenyewe. Tunataka tuione ZRB mpya. Kuna siku tunataka tuone katika mwaka wa fedha ZRB imevuka malengo ambayo yalijiwekea. Matarajio ya wananchi kwa serikali yetu na rais wetu ni makubwa mno. Lakini haya yote hayawezi kutekelezeka, yale matarajio hatuwezi kuyafikia kama hatujakusanya mapato kihalali kwa njia za uadilifu, na hao ambao wanapaswa kulipia kodi wanalipia kodi.
Hakuna shaka na sote tunashuhudia safari kubwa ya mafanikio ya Bodi ya Mapato ya Zanzibar, ambapo iliamua kwa makusudi kutanua wigo wa ukusanyaji wa mapato, ambapo walianza na ufunguzi wa jengo la kisasa kisiwani Pemba lililopo pale Gombani, ukafuatiwa na ofisi za mikoa za ZRB Paje, Kiwengwa, Michenzani Mall, Nungwi na Darajani.
Tunaelekea tena kwa spidi kubwa yani. Kwa hilo ZRB niwapongeze sana. Wananchi pia tusiache kudai risiti, kwa sababu risiti utakayoidai itachangia kodi.
Kodi ndio itakayojenga barabara. Kodi ndio itakayofanya kila kitu na kupandisha mpaka mishahara ya wafanyakazi.
Tuko Nungwi kutengeneza return alafu kuzileta all the way mjini. So sometimes inaweza kuwa pengine haziko sawa, alafu sasa urudi tena Nungwi uje tena ni usumbufu. Lakini kituo kiko hapa sasa hivi ni rahisi zaidi.
Kituo hakina mashaka, wafanyakazi hawana mashaka, kituo kipo pazuri, huduma nzuri, wanatutembelea, wanatupa elimu.
Mabadiliko makubwa yalifanyika pale mwezi wa Februari 2022 ambapo serikali ilitangaza rasmi kuhama katika matumizi ya risiti za mkono na kuhamia katika matumizi ya mfumo wa kutolea risiti za kielektroniki. Safari hii ilishuhudia mengi ikiwemo kuongezeka kwa ubora wa huduma, kuongezeka kwa elimu ya kodi na kubwa zaidi ni ongezeko la ukusanyaji wa mapato ambayo yanaongezeka siku hadi siku. Mapato yanayosimamiwa na kukusanywa na ZRB yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, yakienda sambamba na ukuaji wa uchumi wa Zanzibar, ambapo kwa kiasi kikubwa umechangiwa na ukuaji wa sekta ya utalii pamoja na huduma nyingine za kibiashara.
Kuanzia Julai 2021 mpaka Juni 2022 tulikadiriwa kukusanya jumla ya bilioni 525.095, lakini tulifanikiwa mpaka Juni 2022 kukusanya bilioni 374.76, ambao ni ufanisi wa asilimia 71.3. Lakini ukifananisha na mwaka kama huu, mwaka uliopita, kuna ongezeko la bilioni 70. Kwa kipindi hicho tulikusanya bilioni 304 na huu ni ukuaji wa asilimia 23. Na kwa wastani ni kama ni makusanyo ya bilioni 31 kila mwezi. Kwa kipindi cha Julai mwaka huu mpaka Septemba tulikuwa tumekadiriwa kukusanya bilioni 135.125, lakini mpaka mwisho wa mwezi Septemba tulifanikiwa kukusanya bilioni 131.793. Huu ni ufanisi wa asilimia 97.53. Hii ni ongezeko la bilioni kwa maana ya pesa bilioni 48 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha Julai 2021 mpaka Septemba 2021 ambapo tulikusanya bilioni 82, lakini sasa tumekusanya bilioni 131.
Ongezeko kubwa la ukusanyaji wa mapato ndiyo jambo kubwa na la kipekee lililopelekea ZRB kuufanya mwezi huu wa Disemba kuwa ni mwezi wa shukrani na furaha kwa walipa kodi. Shughuli mbalimbali zilipamba kufika siku hii adhimu ambayo imetukusanya hapa sote kwa pamoja tukicheka na kufurahi. Shamra shamra nyingi zilihanikiza mjini na vijijini, Unguja na Pemba katika kuupeleka mbele na kusherehekea mwezi huu, ikiwemo mikutano na wafanyabiashara, elimu ya kodi madukani, misaada ya vyakula kwa kijiji cha Kijini Matemwe na Kangagani kwa Pemba, bonanza la mpira wa miguu, msaada wa vifaa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na Abdalla Mzee kisiwani Pemba, pamoja na vipindi kadhaa vya redio na televisheni ambavyo vyote vilikuwa na lengo la kuutangaza mwezi huu.
Huu ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi. Wamechangia sana kufikia level tuliyofikia. Tunawashukuru kwa sababu wamekuwa wakitupa ushirikiano sana. Tunawashukuru kwa sababu tumekuwa tukiongeza huduma kwao na wamekuwa wakitoa feedback kwamba wanataka huduma ziboreshwe sana. Moja ya eneo ambalo walikuwa wanataka tuboreshe ni modernization ya processes za ZRB. Hawataki wawe wanakuja kila mara ofisini, hawataki wabebe karatasi wanakuja nazo, wanataka kila kitu wafanye online. Sasa katika mwezi huu wa kuwashukuru, tulitengeneza mfumo mpya unaoendana na mahitaji yao.
ZRB ni miongoni mwa taasisi chache hapa Zanzibar ambazo zinajivunia sana kwa kuwajengea uwezo watendaji wake, jambo ambalo linapelekea watendaji hao kufanya kazi kwa ufanisi, ubora na wenye viwango vya juu kutokana na mafunzo mbalimbali ya muda mfupi wanayopatiwa na taasisi.
Bodi ya Mapato Zanzibar imekuwa na utamaduni wa kuwajengea uwezo watendaji wake toka taasisi hii ilipoanza, na katika kulipa umuhimu suala hilo, katika mpango wake mkakati wa miaka 4 imeweka mkakati maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo watendaji wa ZRB. Uwezo huu unajengwa ama kwa kutoa mafunzo kazini au kutayarisha mafunzo mafupi ambayo huwa yanatolewa na taasisi mbalimbali ambazo zinashirikiana na ZRB.
ZRB kwa madhumuni ya kuendana na wakati imeanzisha mfumo mpya wa ukusanyaji mapato ambao unakwenda kufanya mageuzi makubwa unaojulikana kama ZIDRAS. Ni mfumo madhubuti wenye uwezo mkubwa wa kukusanya mapato yote ya serikali na kuwezesha kutoa huduma yenye ubora wa hali ya juu na kuvutia walipa kodi. Lengo ni kuzidi kuiimarisha ZRB kutoa huduma zenye viwango vya kimataifa, na mfumo huu umekuja kutokana na kufanyiwa maboresho mfumo uliokuwa ukitumika awali unaojulikana kama ZITAS.
Mfumo huu mpya unajulikana kwa jina la ZIDRAS, kwa maana ya Zanzibar Integrated Domestic Revenue Administration System. Ni mfumo wa usimamizi wa kodi zote za ndani, domestic revenue. Kipindi kirefu Bodi ya Mapato ilikuwa ikitumia mfumo huu wa zamani wa ZITAS tangu mwaka 2012. Ni mfumo ambao ni wa zamani, umepitwa na wakati, ilikuwa teknolojia pia ya kizamani na ulikuwa na changamoto nyingi katika kuwahudumia wananchi na vile vile katika udhibiti mzuri wa mapato ya serikali. Kwa hiyo Bodi ya Mapato kwa kushirikiana na wakala wa serikali mtandao Zanzibar eGovernment Agency kuja na mfumo mpya wa kisasa ambao utaboresha huduma za ZRB. Ni mfumo ambao utarahisisha huduma kwa wananchi kuanzia usajili wa ulipa kodi, uwasilishaji wa return na vile vile upande wa kufanyia malipo. Faida za mfumo huu kwanza ni kwamba walipa kodi watakuwa wanaweza kujisajili wakiwa nyumbani na utapokelewa na maafisa wetu wa ZRB na kupitia na kutoa approval. Jingine ni kwamba walipa kodi baada ya kusajiliwa kwa muda wowote watakuwa wanaweza kufile return online. Katika swala zima la kulinda mapato serikali, mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa malipo ya serikali, yani Zanmalipo. Malipo yote serikali sasa yatakuwa yamedhibitiwa, yanapitia katika mfumo wa Zanmalipo, yatakuwa yanaonekana huko. Process za madeni zote sasa zitakuwa zinafanyika kupitia mfumo. Process zote za kufanya ukaguzi wa walipa kodi pamoja na uchunguzi. Hii ni azma ya ZRB katika kuleta digitization katika taasisi yetu. Basi tumedhamiria kufanya jambo hilo.
Bila kupepesa macho na kuufinyanga ukweli, serikali zaidi inawaangalia wananchi wake nini wanahitaji katika kufikia maendeleo, na mapato yanayokusanywa na ZRB yanatumika vizuri katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Miongoni mwa huduma hizo ni huduma za afya, huduma za elimu bila malipo, ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja mbalimbali, umeme na maji, katika jitihada za kupunguza umasikini kwa wananchi wa Zanzibar. Lakini pia kwa kipindi cha karibuni tumeshuhudia miradi mingi na mikubwa ikizinduliwa, ikiwemo ile ya elimu na ya afya, pamoja na mengine ikiwekewa mawe ya msingi. Wafanya biashara ndio wadau wetu wakuu, kwani wao ndio mawakala ambao wanaisaidia serikali katika suala zima la ukusanyaji wa mapato. Hivyo changamoto zao walizokuwa wakizitoa ndiyo dira tuliyotumia ZRB kufanya mabadiliko makubwa katika utoaji wa huduma na kuimarisha ukusanyaji wa mapato.
Wafanya biashara wenzetu wote wajitahidi katika kuweza kulipa kodi kwa wakati, kulipa kodi kisahihi na kutoa risiti ili kuweza kuleta mafanikio, ni maendeleo ya taifa. Kila ukichangia japo kidogo kwa njia moja au nyingine inasaidia kuleta maendeleo ya nchi pamoja na watu wake.
Mbali na kupungua kwa makusanyo ya fedha na kupotea kwa pato la taifa, zipo athari kadhaa zinazoweza kumkumba mfanyabiashara mwenyewe pamoja na jamii iliyomzunguka endapo kutashamiri kwa kundi kubwa la wafanyabiashara ambao bado hawajawa tayari kufanya biashara kwa kufuata utaratibu uliowekwa nchini.
Kila mfanyabiashara anao wajibu wa kutekeleza sheria mbalimbali zinazohusu kodi ndani ya nchi. Ana wajibu wa kusajili biashara yake na kulipa kodi Mlipa kodi anapaswa kutoa risiti za kielektroniki kila ambapo atakuwa anafanya mauzo, na yeye anapofanya manunuzi pia anawajibika kudai hizi risiti za kielektroniki.
Tufahamu kuwa kodi hii inayokwepwa kulipwa na wafanyabiashara watukutu ambao hawalipi kodi au kufanya biashara haramu za magendo ndiyo ile ile ambayo serikali imepanga kuitumia kwa kuboresha miundombinu, huduma za afya na huduma za masomo kwa vijana wao. Hivyo, kuendelea kufanya hivyo ni hujuma kubwa kwa maendeleo ya taifa.
Ili msiweze kusukumana baina ya mfanyabiashara na ZRB kwa ajili ya malipo ambayo kwa yatakusaidia wewe, kwa sababu wewe mfanyabiashara, wewe ndio unayeiendesha nchi. Kama utazuia kulipa malipo mpaka usukumwe, ina maana pia unaibabaisha nchi.
Ni vyema wananchi wenyewe tukaanza kulijua hili na athari zake kwa taifa, na hatimaye kwa kauli moja tukashirikiana na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kwa sauti moja tukasema inatosha sasa bas. Tuwapige vita wale wafanyabiashara ambao bado wanakwepa kulipa kodi kwa makusudi. Tujenge utamaduni wa kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, masheha wa shehia husika au kwa afisa yeyote wa Bodi ya Mapato Zanzibar mara tu tutakapoona kuwepo kwa viashiria vya wafanyabiashara ambao hawalipi kodi. Sisi ni wananchi, sisi ni Wazanzibari. Kwa pamoja tuna wajibu wa kuijenga nchi yetu. Mjenga nchi ni mwananchi. Zanzibar ya uchumi wa buluu itajengwa kwa shauku na tunu ya kulipa kodi. Kataa risiti ya mkono, dai risiti ya kielektroniki. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.